Ndugu washiriki, katika kikao kazi chetu hiki, kama alivyoongea Injinia Mafie, pamoja na mambo mengine, pia tutajadili kwa kina hali ya utekelezaji wa miradi ya maji na namna bora ya kuboresha takwimu zetu za miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini, ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa kutambua maeneo yanayohitaji uwekezaji pamoja na namna bora ambavyo tunasimamia miradi yetu. Aidha, watendaji kama watumishi wa umma tumepata fursa ya kuelekezwa au kuelezwa masuala muhimu ya kuyazingatia katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais utakaofanyika mwezi wa 10 tarehe 28. Lakini pamoja na hayo, mada mbalimbali zitatolewa zikiwa na lengo la kuboresha ushirikiano wetu ili kuongeza tija katika utendaji kazi wetu. Hili linalenga zaidi katika kuhakikisha kwamba huduma maji inayotolewa inaboreka siku hadi siku katika maeneo yetu tunayofanyia kazi. Kwa upande wa utekelezaji wa miradi, naomba niwashukuru watendaji wote na hasa RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri mnazozifanya katika maeneo yenu ya kazi. Maeneo mengi ambayo nimeyatembelea DG, kwa kweli nimefarijika sana kwa kazi nzuri inayofanywa na ma-DM wetu. Ma-DM mnafanya kazi kubwa na nzuri licha ya kufanya kazi hizo katika mazingira magumu. Hali iliyokuwepo miaka ya nyuma na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Najua bado kazi nyingi hatujazitekeleza sababu bado manunuzi yanaendelea katika baadhi ya maeneo, lakini hata ile miradi ambayo mmeijenga kwa huu muda mfupi, mingi imeonyesha matokeo mazuri na baadhi ya wananchi wameanza kupata huduma. Kwa hiyo ma-DM wote, ma-RM wote ninawapongezeni sana kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya. Mtakumbuka kipindi cha nyuma hali ya utekelezaji wa miradi haikuwa nzuri, hali iliyopelekea wizara yetu kukumbwa na malalamiko mengi ya utekelezaji wa miradi usioridhisha, na kwa sasa hali ni tofauti sana. Pamoja na maboresho yanayoonekana katika usimamizi wa miradi, bado kuna changamoto ambazo ningependa kuona zinafanyiwa kazi kikamilifu ili kuendelea kuboresha zaidi utendaji kazi wetu. Jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza wakati wote na kwa gharama stahiki. Ili kufanikisha hili, ni lazima kila mtendaji awe na uelewa wa kutosha katika eneo lake analolisimamia. Kwa hivyo, kila mmoja hapa ambaye amepewa jukumu hilo lazima ajiulize maswali matatu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, je, wananchi wanaoishi katika eneo, kila mtendaji ajiulize, je, wananchi wangu katika eneo X wanapata huduma? Na kama hakuna huduma, kuna mradi gani unaotekelezwa katika ile eneo? Na kama hakuna mradi na wananchi hawapati huduma, je, tuna mpango gani katika hilo eneo? Haya masuala matatu ningependa kila mtumishi aliyepo mkoani katika eneo lake la kufanyia kazi ayazingatie kwa kikamilifu, na sio tu kuyazingatia, majibu haya tuwe nayo hata kwenye maandishi yetu. Katika taarifa ambayo ataiwasilisha mkurugenzi Bwire katika mada atakayoitoa, atatoa takwimu ya majedwali kwa kila mkoa, mjione namna ambavyo mnatekeleza miradi yenu. Tumeorodhesha miradi yote ambayo tunatekeleza, lakini ambacho tungetaka mkiongezee, maeneo gani ambayo hayana huduma na yana mpango gani. Nadhani hili limeeleweka. Kama halijaeleweka naomba nirudie. Nimesema inatakiwa kila mtumishi katika eneo lake husika ajiulize maswali matatu ya msingi. Swali la kwanza, je, wananchi wangu wanapata huduma?
Na huduma sio tu huduma, ni huduma bora ya maji. Kama wanapata hii huduma, hapo hatuna shida. Kama hawapati huduma, swala la pili, kuna mradi gani unaoendelea katika eneo husika? Kama hakuna mradi ambao unaendelea, je, hilo eneo lina mpango gani? Kwa maana unahitaji kitu gani kujenga mradi pale? Mathalan, wewe uko Arusha, labda Namanga hakuna maji, lazima ujiulize, hapa Namanga ili maji yafike tunatakiwa tufanye kitu gani? Kama upo Geita, labda ni Kasamwa, hapa Kasamwa hakuna maji, una mpango gani na hapa? Kama uko Mbeya au kama uko Songwe, hapa ni Tunduma, hakuna maji hapa Tunduma, na mpango gani? Eneo linaweza kuwa lina maji sawa, lingine halina maji, lina mradi ambao unaendelea. Yote haya tuyapate kwa taarifa ambazo pia tutazihitaji kama database ya wizara, ili ninapokaa pale wizarani nifahamu nchi nzima, kila eneo lina huduma. Kama halina huduma basi lina mradi, kama hakuna mradi kuna kitu gani kinaendelea pale. Hili zoezi ningependa leo mtalipata vizuri katika wasilisho la Engineer Bwire. Ni moja ya kiini cha wasilisho ya hizi siku mbili, kwa maana ya leo na kesho. Hii sehemu ikiwezekana baadaye mtakaa kimkoa mkoa, kwamba kila mkoa ujitathmini pale, kwa maana RM, mkurugenzi wa mamlaka, DM, wote mkutane katika mikoa yenu mfanye tathmini ya kuangalia katika haya maeneo tuna shida gani. Lengo tuwe kwanza na taarifa kama wizara, lakini pili tupunguze kuwapigia pigia simu kuwauliza baadhi ya maeneo. Fanyeni kazi kama timu moja ya Wizara ya Maji. Miradi mingi tunawaelekeza sasa hivi mjenge kwa force account. Unampa DM ajenge mradi wa force account, lakini pale hata bat fusion hana. Ukimwambia unga mabomba ya HDP hana bat fusion machine, hana spana, hana wavibarua, hana watendaji, hana chochote, hana hata usafiri, gari lake limeharibika. Lakini unamkabidhi wilaya nzima. Wakati mamlaka pale ipo ina magari matano, ina watendaji, lakini haitaki kuwasaidia. Haya yote haya miyazingatie. Tunaomba tufute ule umimi na badala yake tuwe kitu kimoja. Sawa ndugu zangu, lengo letu liwe kuwahudumia wananchi wa Tanzania.
Mnajitahidi, mmejitahidi sana na muendelee kuchapa kazi, kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa na kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata maji safi na salama katika kona zote za nchi yetu. Tujisifie makofi, tujipigie makofi kidogo kwa kazi kubwa tuliyofanya. Tujitahidi na tuongeze jitihada na bidii ili kusudi ile ngwe ndogo ambayo bado hamjaikamilisha muikamilishe. Kuna mambo mawili matatu ambayo ningependa kuzungumza na nyinyi leo, lakini kabla sijagusia hayo, kuna mambo nilikuwa nanong'onezana na ndugu yangu Engineer Sanga pale ambayo kidogo ni kero moja mbili tatu. Nafahamu kuna baadhi ya kero ambazo wakurugenzi wa mamlaka ya maji wanayo, na tumenong'onezana na Sanga. Sitaki kusema ni kero zipi hizi, wao wanazifahamu, ili atuandikie atuletee utumishi tuone namna gani tunaweza kuzimaliza hizo kero. Lakini kama watumishi wa umma, wajibu wetu ni nini kama watumishi wa umma kwenye mchakato mzima wa uchaguzi? Lakini kabla sijazungumzia hilo, ningependa pengine niongelee swala la uadilifu kwanza kwenye kazi. Watumishi wa umma tunapaswa kuwa waadilifu, na uadilifu, ukiangalia kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma za mwaka 2005 ibara ya 6 imeainisha ni mambo yepi kama mtumishi wa umma tunapaswa kuyazingatia Katika nyanja nzima au mustakabali mzima wa uadilifu. Tuliandaa kibroshua hiki. Katibu Mkuu, nafikiri nitakupa kopi mbili tatu ili kusudi kama zinaweza kuwa produced ili watumishi wakazipata. Hivi hii miongozo, kanuni na hizi taratibu ni vema watumishi tukawa nazo ili ziweze kutuguide katika day to day, kwa sababu ukifanya kosa ambalo linaweza kucost kazi yako kwa kutokujua, it's very unfortunate kwamba sheria inasema ignorance sio excuse, ignorance of the law sio excuse. Kwa hiyo ni vema tuhakikishe kwamba mnakuwa mnaelewa ni mambo gani au yepi mnapaswa kuyazingatia. Watumishi, la kwanza, watumishi wa umma wanapaswa kutumia madaraka waliokabidhiwa kwa kuzingatia mipaka ya madaraka yao na hawapaswi kutumia madaraka hayo kwa manufaa binafsi, kuwapendelea marafiki na jamaa zao au kuwakandamiza wengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja cha msingi tunapokuwa tunafanya kazi kwenye nafasi zetu, hatupaswi kutumia madaraka yetu kwa sababu ya faida zetu na manufaa yetu, wala kufanya kazi kwa upendeleo. Jambo la pili, watumishi wa umma wanapaswa kusimamia vizuri fedha na mali za umma waliokabidhiwa, na ni wajibu wao kuzuia ubadhirifu, upotevu na ubadhirifu usitokee kutokana na uzembe au manufaa ya mtu binafsi au kundi fulani. Hili lingine la msingi, ukikabidhiwa fedha, ukikabidhiwa mali za umma, una wajibu wa kuhakikisha kwamba unazisimamia kikamilifu na zifanyike na zitumike kwa manufaa ya taasisi. Watumishi wa umma wanapaswa kutumia rasilimali za umma kwa manufaa ya umma. Rasilimali za umma ni pamoja na mitambo, vifaa vya ofisi, simu, kompyuta, mashine za kunakili kwa picha, huduma za umma kama vile umeme, maji, usafiri, majengo na vifaa vinginevyo vilivyonunuliwa kwa fedha za serikali au kutolewa msaada kwa serikali. Gharama anazorejeshewa mtumishi na serikali au gharama za huduma za nyumbani kwa baadhi ya watumishi kama vile simu, maji, umeme huhesabiwa kama ni sehemu ya mali za umma. Kwa hiyo hapa mtaona. Kwa hiyo hata ukipewa fedha za simu, zile fedha za simu, kuna watu najua kwa nafasi zetu viongozi wanapewa fedha za simu, zinatakiwa zitumike kwa shughuli za kiutumishi, sio tena kuanza kupigia marafiki zako na ndugu zako kwa mambo mengine, kwa sababu utakuwa pia umetumia fedha za umma kimakosa. Watumishi wa umma wanapaswa kuwa waaminifu na kutumia muda wa kazi kutekeleza wajibu wao. Hawaruhusiwi kutumia muda wa kazi kwa shughuli zao binafsi au kwa mapumziko, isipokuwa kama wamepewa idhini ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hili nalo ni la msingi. Unaweza kujikuta sisi tunalipwa mishahara na serikali na tunalipwa mishahara kutokana na kazi tunazofanya. Kwa hiyo utakuwa umekwiba kama utakuwa pengine muda wako wa kazi kutumia ipasavyo.